Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Huu ni Ahmed Ali, msikilize kwanza afu nitasema kitu. Ahmed Ali.
Na niwahakikishie tu majitu ambayo tunayashusha hapa Tanzania, kuna hilo chezaji moja tukilishusha hapa Tanzania, siku hiyo kwanza umeme unakatika.
Wataumia sana.
Sasa semaji.
Wataumia sana.
Kama unacheka cheka tusicheke tumboni.
Hao ndio ambao wanagawanya bahari hao.
Sasa kuna hao wa kugawanya bahari ya Hindi kagawanyika pande mbili, katikati pakabaki shimo.
Wanagawanya maji. Kwa mtu akapita mpaka Zanzibar kupita gari.
Alafu kuna mashine tukishusha hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, siku hiyo akikanyaga tu pap ardhi ya nchi hii, umeme unakatika.
Umeme unakatika. Kwa tuko kwenye siku za kukatika umeme wa Tanzania wenzangu. Mashine itakayoshushwa na Simba hapa, umeme unakatika. Sawa, unamkumbuka Eric Kabwe? Huu ni Mkongomani. Anaitwa Eric Kabwe. Mojawapo ya sajili ambayo Simba walikuwa wanaililia sana. Anaitwa Eric Kabwe. Licha ya kufikia hatua nzuri ya mazungumzo na Simba, Eric Kabwe mwenye umri wa miaka 22 anayemudu kucheza eneo la ushambuliaji amechagua kujiunga na Hapoel Kfar Seba Saba ya Israel akitokea AS Vita. Mnyama amekwama tena kwa mara nyingine, si ndio? Lakini tunapozungumza hapa yeye Simba Sports Club mpaka saizi usajili ambao tunaona kabisa kwamba wako kwenye asilimia za mwisho mwisho, wako kwenye asilimia za mwisho mwisho. Ngoja nikutafutia hapa za Simba Sports Club ndio ujue kwamba kuna shida somewhere, kuna shida sehemu. Kila ambacho tunakililia sisi mbona kionekani ni yule Andrew Onana, mfungaji bora wa ligi kuu Rwanda msimu alimaliza akiwa na magoli 16, anaitwa Rendre Osamba Onana, raia wa Kameruni.
Onana.
Amesaini kandarasi ya miaka 2 ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba akitokea Rayon Sports, si ndio? Raia wa Kameruni.
Right now, yes.
Kwa Eric Kabwe wamefeli mpaka dakika hii, si ndio? Wana Onana ambaye tumemzungumza sana kutoka Kameruni, yani asili yake ni Mkameruni, lakini alikuwa anachezea Rayon Sports na ni mfungaji bora. Nana wa Rwanda pale Rayon Sports, ligi ya Rwanda ya Rayon Sports.
Mfungaji bora wa ligi ya Rwanda kutokea klabu Rayon Sports, ambao mafanikio yake yapoje kwa msimu huu 2022-2023?
Mafanikio yake msimu huu imeshiriki ligi ya Rwanda.
Imeshiriki ligi ya Rwanda msimu wa mwaka jana 2021-2022.
Ilikuwa kwenye ligi, ilishiriki mara ya mwisho Rayon Sports kufanya makubwa, ilishiriki hatua ya makundi ikiwa na, kumbuka ilipangwa kundi moja kwa mwaka 2018 ikapangwa kundi moja na Yanga. Yanga kipindi kile ya Mwinyi Zaheri kuna kina Yondani, nakumbuka kina Rayon Sports wao waliwafunga Yanga goli la makosa ya Kelvin Yondani, wakawafunga Yanga Rayon Sports, nakumbuka pale. Msimu wa mwaka juzi ule waliendaenda lakini hawajafanya makubwa.
Kwa hiyo sasa tukubali kwamba pamoja na kwamba Simba ameshafanya usajili wa mshambuliaji kwenye eneo la ushambuliaji ya klabu ya Simba, ambapo tayari kwenye eneo hilo Simba bado wana mtu anaitwa Jean Baleke, lakini pia kuna Moses Phiri, kuna John Raphael Bocco. Ripoti ya kocha Robertinho ilikuwa inasemaje? Kwamba anahitaji mtu ambaye ana experience lakini pia ana exposure, si ndio hivyo, kwenye timu yake anayotoka na timu ya taifa. Kwa sababu ripoti ya Robertinho ilizingatia kwamba anahitaji nisajili watu wanane, watano wa kimataifa, lakini hao watano wawe na nini? Na nafasi kwenye timu ya taifa na wawe na mafanikio.
Na nafasi kwenye timu ya taifa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Onana anacheza timu ya taifa ya Rwanda, ya Kameruni,
Nimejaribu kufuatilia profile yake Onana, sijawahi kuona akijumuishwa kwa sababu hata saizi Kamerun unajua wako kambini tayari kufuzu AFCON.
na ndio maana tunasema kwamba hivi ameshawahi kucheza timu ya taifa ya Kameruni
Under 20.
under 20 miaka hiyo ya nyuma. Kama kwa staili hiyo, anaona kwamba kuna uwezekano tena, kuna uwezekano pia Simba kwa msimu wa 2023-2024 tukaendelea kulia yule yule kwamba tunapiga mark time, mwandawazimu akaendelea kutukumba yule yule kwamba msimu wa mwaka 2023-2024 kama kweli Simba hawatakuwa serious, naiona Simba ile ile ya kukomea hatua ya robo finali. Kwa sababu gani? Kama kocha Robertinho Alileta ripoti yake kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Then akawaambia kwamba anahitaji watu ambao wana exposure kwenye timu zao za taifa na awe na mafanikio kwenye klabu yake anayotoka. So far kwenye klabu anayotoka Rayon Sports hatukatai, ni mfungaji bora, hatukatai. Kuna uwezekano kwa hii namba akawa anapata. Lakini unajua kuna uwezekano ukawa wa kwanza darasani kwa wanafunzi 100 katika masomo 9 au katika masomo 10 ukawa na max 200. Sawa. Halafu kuna mwamba ana masomo 5 ama masomo 6 akawa na max 200. Sasa nani ambaye wa kwanza kati ya mtu wa masomo 6 ama masomo 5 halafu una masomo 10 una max 200? Lazima tukubaliane kwamba kwa Simba hii, kwa jinsi ambavyo kwa level iliyofika Simba, sio ya kusajili watu ambao wanatoka kwenye ligi ambazo sio za ushindani. Ni mara chache sana mtu kuweza kupatia kile ambacho anachokitaka. Hebu niambie, ni nani ambaye aishaka kutoka moja kwa moja Rwanda pale akaja Tanzania? Yaani akatoka tu Rwanda akaja moja kwa moja Tanzania na akafanikiwa.
Yaani
Ukimtoa Haruna Niyonzima
niyo nzima. Moja kwa moja kawini mjini hapo.
akaja kawini mjini. Nani mwingine?
Sawa.
Onana, kuna uwezekano kweli akawa ni mshambuliaji bora, lakini kwenye ligi ambayo sio bora, haina ushindani. Sipingana hicho.
Kuna yule kocha wa makipa Ninovu yule wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, kuna taarifa tulisema jana kwamba kuna sehemu anatakiwa kwenda. Sasa kwa taarifa za chini ya carpet kabisa kwamba huenda akaenda Simba Sports Club. Kumbuka wao alitoka Simba akaenda Yanga. Kwa hiyo huenda akarudi tena goalkeeper, kocha wa magolikipa pale Dar es Salaam Young Africans.
Milton,
Milton. Unasemaje Dani? Kama dili hili kitiki, tumtegemee Manula kuwa top zaidi na kina Ali wale kina Al Salim kama dili likifanikiwa hili.
mmoja kati ya makocha wa magolikipa ambaye aliweza kumfanya Aishi Manula awe bora kwa msimu hiyo ilikuwa ni Milton, ambapo baada ya kuweza kumaliza mkataba wake na uongozi wa klabu ya Simba alitumikia upande wa pili, mtani ule ule Kariakoo. Kama kweli Simba watafanikisha dili hili la kuweza kuinasa saini ya kocha wa magolikipa wa klabu ya Yanga Milton, ambaye pia alikuwa upande wa Simba akaenda Yanga, mimi namuona Manula anarudi wa kipindi kile.
Akaenda Yanga. Sawa, tuhamie kwa wanalambalamba Azam FC. Klabu ya Azam ipo katika hatua nzuri za kuipata saini ya kiungo wa ushambuliaji raia wa Gambia anayekipiga ndani ya klabu ya Al Hilal ya Sudani, Ramin George mwenye umri wa miaka 21. Kabwana mdogo hapa haka. Kama kwa mtu ambaye aliangaliaga ile michuano ya CHAN, bila shaka alikaona haka jamaa. Gambia kule ni kazuri sana. Azam wanaendeleza harakati lao la kusajili watoto ili kusudi wawatengeneze. Watoto ili kusudi wawatengeneze.